Kanyaga.
Bali kwa ameenda kwa kazi yake, akarudi, mimi nimetengenezako kitu yenye ukikanyaga chini na sabuni na mwagika na mtungi nao ukikanyaga chini na unamwaga maji. Sasa akaamua kunisaidia na tukamaliza.
Sasa huyu kijana, kuna wakati mi nikitoka hapa, mi nafanya kazi ya electronics repair. Nikirudi jioni na kutanga saa zingine amefanya vitu za ajabu ajabu kwa nyumba. Senye hasa nikiangalia hata sio za umri wake. Sasa wakati rais alitangaza kwamba kuna magonjwa ya corona imeshuka na kila mtu achukue tahadhari za kujilinda. Mtoto alikuja akaniambia, baba, mbona tusitengeneze kitu yenye tunaweza tumia kunawa bila mtu kutumia mikono? Maana rais amesema kwamba hii ugonjwa inasambazwa wakati mtu anasalimia mwingine ama akiguza kitu na mwingine akuja aguze hiyo kitu anaweza pata virusi.
Ni kijana mnyenyekevu, kijana the competence based curriculum. Ni kweli kabisa, umechangia pakubwa sana kugundua kwamba hao watoto wengi wana talanta ama vipaji tofauti tofauti. Manake katika ile silabasi tunachofanya sisi kama walimu, unapea mtoto mwelekeo katika jambo lolote ama kitu chochote ambacho anastahili kufanya. Si ati tunamfanyia, tunampatia mwelekeo alafu yeye mwenyewe kisha anafanya kufuatana na mwelekeo wa mwalimu. Sasa hii ni kukaa tu na kukula tu kitabu.